Sasa jamani, si kuna watu tumekuwa tukiwaambia muda mrefu sana kwamba okay, na watu tumekuwa tunawaambia tu hivi kwa sababu kuna swali ambao wanatuuliza sisi au watu kwamba BMW bwana inaonekana mieyusho bwana, inakuwaje? Sasa sisi huwaga tunaambia sio BMW tu, actually magari mengi sana sasa hivi wameanza kuadapt philosophy tofauti wanavyotengeneza magari. Kwa nini nasema hivyo? Unakumbuka zamani wakati magari yanaingia yanaanza kutengenezwa, kipindi hicho tunaongelea kipindi cha kina Henry Ford. Magari yalikuwa yanatakiwa ya prove concept moja kwamba they are reliable kuliko farasi. Kwa the whole industry ya magari ilikuwa built kwenye hiyo philosophy kwamba it's supposed to prove kwamba gari ni reliable kuliko farasi, na ndio ikawa hivyo, na ndio maana magari ya zamani mengi ni magumu kwa sababu yalitakiwa afanye kazi na aendelee kufanya kazi, yasiharibike haribike ovyo ovyo, wala asiwe na tabia ya kutoa pesa every now and then, sawa. Lakini sasa hivi game limechange, sawa. Sasa hivi competition imekuwa kubwa, market imekuwa kubwa, demands zimebadilika, variations zimekuwa nyingi sana kwenye magari. Magari sasa hivi hayatengenezwi kuwa reliable. Hicho mnatakiwa mfute kabisa. Yaani gari sasa hivi linatengenezwa lifanye kazi up to a certain point, then baada ya hapo lianze kuzingua. Sasa mfano mzuri ndio tunakuja kwenye magari kama BMW ambao wao na ndugu zao Land Rover ni wataalamu kwenye hilo swala. Sasa mimi nataka leo nikupeleke back in time, kipindi ambacho BMW walikuwa wanatengeneza magari ambayo ni magumu. Sasa mtanotice kitu kimoja mkija kuangalia hii gari ambayo nataka nionyeshe leo. It's just like a Toyota. Yaani ukiangalia formation yake ilivyo ni kama Toyota, ile simplicity ilivyo. Sawa. Sasa hapa hii ni BMW 5 Series eh. Hii ni 525d ya diesel generation ya tatu E34 ambazo zilianza kutengenezwa mwaka 1930 na no, sio 1900, I think it was 80 something 84 kama sikosei mpaka mwaka 96. Ni zamani kichizi, lakini I can assure you hapa sasa BMW ndio ilikuwa kipindi chao ambacho wapo katika ubora. Mfano mzuri, angalia tu mlango sawa. Angalia mlango. Sikia mlango nikiufunga. Unaona unavolia? Angalia kama chuma. Sawa, yani it was German engineering at their finest, eh? Angalia. Mlango mzito kinyama, ukiingia ndani, angalia ndani kulivyokuwa kuna simple stuff. Hii leather ni original hii. Sawa? Ni original. Unaona ina sink rangi zinafanana na door panels. Angalia ndani hapo. 5 Series iliyonyooka kabisa. Angalia virimu hivi. BMW ukiwatumia picha ya hizi rimu unazo kwenye gari yako, wanaweza kukupost kwenye status yao. Old ya zamani kichizi. Unaona hapo imeandikwa 525d. Sasa hii 525d ilikuwa ina engine ambayo ni quite revolutionary kwa sababu ilikuwa ndo kama niseme birth ya engine zingine nyingi sana za BMW. Hii ambayo tuko nayo hapa sisi ni ya diesel ambayo ina engine ya M21. Sasa M21 it's a 2.5 inline 6 diesel ambayo inakuja na turbo. Ina engine ya turbo. Sasa ilikuwa derived kutoka kwenye engine ya M20 ambayo ilikuwa ni ya petroli, lakini yeah, this is it's another way of saying kwamba hii ni much more better kuliko ya M20 kwa sababu hii being a diesel, amini usiamini, hii engine inakuja na kwanza, angalia bonnet yako unapofungua, sawa? Si umefungua vizuri? Unajivuta hivi, unafanya hivi. See? Nice. Sasa hii ndio engine ambayo tulikuwa naiongelea ambayo ni M21. It's an inline 6 with a turbo. Kuna turbo iko hapa juu ambayo turbo ni ya Garrett. Na sasa nilikuwa nataka niambie kitu kimoja kwamba hii engine bwana ni moja kati ya engine ngumu sana za BMW kwa sababu everything kwenye engine internally it was forged, kuanzia connecting rod, sijui crankshaft, sijui piston heads, zote zilikuwa ziko reinforced, as in like ziko forged. That means they can handle so much power. Sawa, block yenyewe tu ni ya cast iron and it makes sense kuwa na block ya cast iron na hivyo vitu vingine kuwa forged kwa sababu hii gari ina compression ratio 22 to 1. 22 to 1, that's a very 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 big compression. Kwa watu ambao mnafahamu, tunajua ndio engine za diesel zinakuwa na compression kubwa, lakini the fact kwamba hii ina 22 to 1 na afu ina turbo, yeah, sio ya kitoto. Sasa eventually baadaye BMW wakaja wakatoa version ya engine ambayo haina turbo, ilikuwa ni straight 6 tu ya kawaida, nayo ni robust lakini iko underpowered, ina horsepower kama 89. Hii ina horsepower somewhere between 111 mpaka 116 horsepower na torque kama 210 Newton meters of torque, which again, amini usiamini, mwaka 1987 this car was the fastest diesel powered sedan in the world. Unaona?
Yani akati natoka hii gari, hii engine ilikuwa ni very powerful by that time. Hii gari ilikuwa ni moja, ilikuwa ndo gari inayokimbia zaidi duniani ya diesel kwenye sedan, kwenye class ya sedan.
Kwa tuko na legend hapo.
Tuko na legend, tumekaa naye, tuko naye site. Sawa, sasa ninachotaka kuonyesha hapo, ukiangalia kwa haraka haraka hapo utaona jinsi gani hii engine ilivyokuwa simple. Hakuna mambo mengi. As a matter of fact, hata ABS motor yenyewe hamna. Ukiangalia hapa hamna ABS motor. That means it's pure electronics. Na pure electronics, that means vitu ambavyo vinaweza kafeli ni vichache zaidi. Sawa, kila kitu kiko so direct. Ukiangalia kuna hii hapa ilikuwa inakuja na electronic injector pump ya Bosch, lakini za nyuma yake zilikuwa zinakuja na mechanical pump ya kawaida. But then again still it's very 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 simple. Yani ni rahisi hata kuifanyia kazi. Oh, sorry. I take back my words. ABS motor ipo hii hapa. Ni kwenye zile variant za nyuma ndo zilikuwa zina ABS motor. ABS motor hii hapa. Hii hapa. Hii hapa chini. Ni zile variant za nyuma yake as I think it was 1983 ndo zilikuwa zina nani, kwa sababu zilikuwa zina umeme mwingi. Kuanzia ilikuwa inakuja na mechanical pump, no ABS motor kama hiyo. Lakini the point is, see this layout, umeona ilivyokuwa simple. Yeah. Hii ndio kitu kanafanya hii gari ionekane kuwa legend. Sasa this is not the best part. The best part ni njoo angalia ndani. Tadaran, basi hawatulipi. It's a manual. Eh? Hey.
Funga mlango.
Mbona mlango unavulia?
Mm.
Sasa again check ka setup kalivyokuwa kazuri. Steering ilivyokaa kaa vizuri kabisa, handbrake yako iko hapa. In case of kama kuna upepo naweza nikavaa miwani na control vioo vyangu hapa katikati vinapanda na kushuka. Ngoja nikuonyeshe. Imagine AC, sijawasha gari lakini bado AC na ubaridi. I don't know how did BMW do that. Miaka hiyo. Nikifanya hivi naona kioo kinashuka vizuri. Sawa. Na nikushangaze kitu, hii gari hapa ilipo na kilomita 37,000. Na ilikuja 0 kilomita mwaka 97 between 96 hivi. Mpaka sasa hivi na kilomita 30,000 and everything works. Umeona AC inafanya kazi hata sijawasha gari. Double hazard inafanya kazi. It's insane. Ina vent za AC kwenye mlango huko. Umeona? Kwa hiyo wazee, ukikutana na hii gari njiani, barabarani, au gari kama hii iko barabarani bado, respect, kwa sababu inakukumbusha jinsi gani magari yametoka mbali. Na sasa hivi upate BMW imekaa miaka 30 iwe kwenye hali hii, BMW sijui za kuanzia mwaka 2005 sijui elfu mbili na ngapi, not gonna happen. Lakini huku ndani kila kitu ni OEM, hamna kitu kimebadilishwa, everything. Hii leather yenyewe ni original ilikuja na gari. Hii leather ni original kuja na gari. Yo, unaona saa hapa, umeona ni ya mshale. Ni hayo tu ndugu zangu, lakini I hope the point mmeipata sasa kwamba bwana, sasa hivi magari sasa hivi ukweli kama simu tu inatengenezwa, baada ya muda fulani lazima lizingue. Sasa tunakuja kwenye kitu kinaitwa preemptive maintenance, kwamba ili usiwe victim wa hizo philosophy kama hizo za kutengeneza magari, hakikisha unafuatilia preemptive maintenance ya gari yako. And the best way ya kufanya hivyo, kujua preemptive maintenance ya gari yako, ni kwa kudownload application ya Cassandra, ukaenda kuangalia maintenance cost ya magari mbalimbali. It will help you. Utajua, angalia review zetu, tunajaribu kuelekeza watu kwamba kuna baadhi ya vitu vinakufa baada ya kilomita fulani, badilisha.